Mimi kwa kwanza last year nilikuwa Bujumbura na baada ya kufika pale nimekutana na stori zako nyingi sana yani kila tukipiga story na watu nikaambiwa mambo mengi sana.
Okay.
Sasa nikawa najiuliza, Lizer alipata time ipi ya kukaa huku na kufanya kazi na wasanii wa huku na ilikuwaje? Nikawa najiuliza kupata picha hivi ni namna gani Lizer alimingle na Diamond Platnumz, ni alikuwa anafanya kazi huko, sababu kuna mtu aliniambia mpaka umeshawahi kupata tuzo pale Bujumbura Burundi, yani una tuzo zako pale za producer. Sasa nikajiuliza ilikuwaje, ulianza kufanya kazi kule ndo ukaja huku au ulikuwa unafanya huku na unafanya kule at the same time na watu hatujui?
Okay. Kwa kifupi tu ni kwamba mi pale nilikuwa nafanya kazi na nilifanya kazi takriban miaka 5.
Oh.
Na hiyo miaka 5 yote nadhani nilikuwa namba 1 producer pale. Yes.
Sababu nilikuja kuangalia hata ngoma ya Alikiba na Lolilo umeproduce wewe.
Yes, yeah. Yani kwa producer mkubwa pale.
Oh.
Yani niseme mkubwa kuliko hata wasanii walivyokuwa wakubwa.
No. Noma kabisa, noma sana. Hatari sana, hongera sana.
Asante sana.
Haya, Lizer, tunakutana tena kwa mara nyingine tena. Yes, karibu kama nilivyokuambia Traveler. Mimi nataka nifahamu, of course, umekuwa ukisikiliza muziki sana kama mixing and mastering engineer. Kitu gani ambacho unakisikia saa hizi katika ngoma zetu kwenye hiyo sekta, kwamba kwenye mixing lakini pia hiyo mastering vitu unavisikiaje?
By the way, hapa Tanzania tunajitahidi sana upande wa production, tunajitahidi sana. Ila kwa upande wa mixing na mastering bado wapo wachache na mimi nikiwepo mmoja wapo ambao wanafanya mixing nzuri.
Yeah.
Yeah, tofauti na zamani kipindi cha kina P-Funk, kina Master J, maproducer wengi wa kipindi hicho kwa wanajua ku mix na ku master, tofauti na vijana wa sasa hivi.
Yeah. Okay.
Unajua sasa hivi unakuta mtu tu hajasoma ila amejifunzia mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo kama hana kipaji kabisa kile cha, kwa sababu hata mixing na mastering pia ni kipaji, unakuwa na kipaji then unajifunza jifunza hivyo. Kwa hiyo wengi vijana wa sasa hivi unakuta tu ni mtu amefunzwa na mtu mwingine kutengeneza beat, ni anatengeneza beat, anarekodi, lakini mixing inafika inamsumbua. Yeah, kwa hiyo bado kwenye sekta ya mixing na mastering bado hatuko vizuri sana.
Hatuko vizuri sana.
Lakini kwenye production tuko sawa. Tuko sawa kabisa.
Tunapaswa. Inabidi uwe umefanya, sijui niseme vipi, lakini inabidi uwe umefanya kazi ngapi ili uwe mzuri sana kwenye huko kumalizia kwenye kumix na kumaster kwa huyu producer mpya ambaye sasa hivi unamuona bado hajafanya vizuri kwenye mastering.
Okay. Kitu ambacho nimegundua nahisi na miaka ya kukaa kwenye production. Yes.
Experience matter.
Experience, nahisi kwa sababu watu wengi wote wanaofanya mixing ukimuuliza ana miaka mingapi, utakuta ana miaka 10, 15 yuko kwenye production.
Yeah.
Kwa mfano, Mixing Killer Yankizi, wakati naanza kazi hapa nakumbuka ndo producer wa kwanza ambaye mimi nilienda kwake kuchukua hizi software za kufanyia kazi.
Okay.
Alikuwa anafanya kazi tayari. Kwa hiyo ukiona sasa hivi ana mix huwezi kushangaa kwa sababu sasa hivi hapa mimi nina miaka 10 kama sio 11. Kwa hiyo ukiangalia hichi kitambo chote na Mixing Killer anafanya kazi. Na mimi ukiangalia na mimi huko nilipotokea kuanzia Kigoma, Burundi mpaka hapa Dar es Salaam na kama miaka 18 nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nadhani ni muda ambao mtu amekaa pia kwenye sanaa hii.
Okay. Thank you.
Hapo hapo nataka unisaidie kitu. Tunawezaje kutofautisha kati ya beatmaker, producer na huyu ni mtu wa mixing na mastering?
Yes. Beatmaker na producer utofauti wake, beatmaker anaweza kawa producer pia. Yes, kwa sababu kuna mtu unakuta anatengeneza beat yeye mwenyewe pia anasimamia wimbo mpaka unaisha. Japo anaweza sifanye mixing na mastering, lakini anakuwa tayari ameproduce, katengeneza beat na kasimamia msanii amerekodi mpaka kazi imeisha, huyo anakuwa ni producer. Na kuna yule mtu ambaye yeye tu anatengeneza beat tu, afu anatuma kwa wasanii, msanii anarekodi huko anapojua mwenye. Ukiwa imetokea hali kama hiyo, hapo unakuwa kwenye hiyo kazi umehusika kama beat maker. Yani wewe hujarekodi ile, hujamsimamia msanii, umetengeneza tu beat then ukamtumia akarekodi tu, hapo unakuwa umehusika kama beat maker. Afu producer au sound engineer anakuwa ni yule aliyemrekodia au aliyesimamia ile production nzima. Yeah. Na producer wakati mwingine anaweza kuwa pia hawezi kupiga kitu chochote.
Ila akawa na uwezo tu wa kuelekeza, akaita mpiga gitaa, akaita mpiga keyboard, akaita mpiga saxophone, bana nataka kitu fulani hapa, nataka kitu fulani hapa na hapa. Huyu anakuwa pia ni producer, hata kama hajui kabisa kushika hata kompyuta. Yes.
Kwa sababu tu ameengineer.
Yes.
Ni kwa sababu tuka engineer bwana Tony kuja hapa, wewe utapiga gitaa. Wewe Lesa utafanya nini hapa?
Tena anatoa kabisa na mawazo kwamba nataka hapa kilie ti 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 ti, hapa nataka ilie hivi. Huyo tayari anakuwa ni producer.
Noma sana, noma sana.
Hatari sana.
Yes.
Lizer, mi natamanigi kusikia kutoka kwako. Umekuwa ni outspoken person, ni mtu ambaye unaongea, unatoa mitazamo kwa watu mbalimbali kwenye issues mbalimbali pia, na mara nyingi mitazamo yako inaenda kwa sababu ya nafasi yako kwenye game ulivyo.
Yes. Ndio. Ndio.
Ufungukaji ulionao, kuna namna haujawahi kukuletea shida au unakuletea shida, au kuna watu wanakuonaga kama huyu jamaa vipi au kama ndo anajua sana Google au?
By the way, vitu vingine pia tunavyoviandika unakuwa umefanyia tu research, unajaribu kugoogle nini uelewe hivi, uandike kitu ambacho kidogo kinaleta maana na wewe pia unaongezea na ujuzi wako, unaweka fact hapo. Then mtu sasa, wapo wapingaji by the way wanakuwepo, unakuta mtu anakufuata DM, wewe umeongea hivi ila sio hivyo. Mara nyingi mimi mtu waga anapendaga kumjibu ka Google. Basi yani sinaga maneno mengi bana, mimi nilichokiongea ndo kiko hivi, na kama uniamini mimi basi ka Google sehemu zingine utaelewa kwamba nilikuwa namaanisha hivyo. Yes.
Nimemuuliza hivyo kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akiongea kuhusu vitu vingi ndani na nje ya zone ya ile sehemu ambayo anafanyia kazi na vitu kama hivyo. Na recently Lizer amekuwa akiongea pia vitu kuhusu sehemu anayofanyia kazi na watu waliokuwa wakifanya kazi sehemu hiyo, unanielewa, akijaribu kuclear na kuweka vitu sawa kwa sababu yeye ni miongoni mwa hao watu.
Yes.
Kuna watu wanahisigi pia Lizer ni waga mapiga story, yani ukisikia mtu ameongea kitu kuhusu ofisini kwako ni waga mapiga story labda na members wa ofisi wanakuagiza ukaongee, au unaonaga tu mimi nasimamia tu misingi ya nyumbani, home kwanza.
Mara nyingi mimi huwa tu najisikia kwamba naona mtu kaongea hichi alafu mimi ninachokijua sio hiko. Kwa hiyo naona kwa nini nisiseme kama nimepata nafasi ya kusema. Yeah, mara nyingi inakuwa hivyo, sio kwamba nakuwa nimetumwa, hapana. Ila nakuwa kwa sababu najua kitu ni hivi afu mtu kazungumza hivi afu naona kwa nini inakuwa hivi. Yeah, sipendi niseme ni mtu mkweli, sipendi kuwa mtu ambaye nafahamu kitu ukweli ni huu afu nikauficha.
Hivi hapo ofisini kwenu hamnaga msemaji direct wa ofisi kwamba ikitokea mambo huyu ndo anatakiwa aende direct kuambia umma kwamba kuna hiki na hiki na hiki? Sababu ofisini kwenu kila mtu anaweza huyu akaongea la kwake, yule naye akaongea la kwake. Ofisi yake si WCB Wasafi?
WCB.
Sasa unajua sometime haya mambo ya entertainment sidhani kwamba mambo kwamba kuna muongeaji nini hana formula kiivo.
Mambo yana on mood. Ukiwa na mood tu.
Yani issue ni kwamba Mac Voice umesema 1 2 3, mimi Lizer nilikuwepo.
Yeah.
Mac Voice sema bwana unaelewa?
Yes, sijui unaelewa afu
Watu wanajua Rayvanny alimtuma Lizer kaongea, maana Mac Voice kaongea leo tu, kesho Lizer huyo anaye.
Na
Afu mara nyingi napenda kuongea hivyo vitu kwa sababu mara nyingi sana wasanii huwaga wakitoka kwenye record label zao huwaga wanazisema record label zao. Mimi na muda mrefu sana kwenye tasnia ya muziki, nimeona matatizo mengi ya wasanii na najua matatizo mengi ya wasanii. Yaani wasanii wana matatizo kibao. Yaani kumanage msanii ni kazi sana kwa sababu wasanii wana matatizo kibao. Kwa sababu unakuta labda msanii pia unakuta labda ana miaka michache, hajui kwenye muziki anatakiwa ufanye fanyeje ili uweze kusogea, hasa discipline. Watu wanadhani labda sometime ni kuimba tu kwamba kipaji ndio kitachomsogeza. Hapana. Discipline ndio kitu cha kwanza, afu kinafuata kipaji. Kwa sababu unaweza kuwa na kipaji lakini kama una discipline watu hawatakusupport. Yeah.
hivi ukitoa hit sana ndo unakuwa producer bora eh? Mnaomba unisaidie hii kodi. Au wakati mwingine unaweza ukachapa kids hits kibao na usiwe producer bora.
Unaweza ukafanya kazi nyingi na usiwe producer bora. Yeah, kwa sababu natolea mfano, nyimbo inaweza kuwa ya kawaida, labda tuseme beat ya kawaida, lakini akaimbia msanii tayari ambaye ni mkubwa na wimbo ukaenda, na unaweza kukuta hata production yake ikawa mbovu, Lakini wimbo ukafanya vizuri kwa sababu ni nani kaimba pale. So kwa hiyo kodi yangu mimi nimeijibu kivu.
Okay, Kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Mengi kabisa.
Haya, Leso alikuwa anasema kodi yako, nataka kupe kodi gani?
Liza. Kodi yangu mimi nataka ni anisaidie Lizer kama official producer kutoka pale WCB Wasafi. Hivi tumeiona show ya Diamond Platnumz juzi. Kuna kitu ambacho nataka unisaidie na uniambie kama mnazungumza na kuongea.
Yes.
Ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anaongea kuhusiana na live music, live performing? Ni kitu gani ambacho anaongea? Yaani mkiwa mna record, ukiwa unafanya mix, yani ikija hiyo topic mnaongea nini kuhusiana na hiyo topic?
Ambacho mara nyingi huwa anaongea, huwa anasema kwamba unaweza ukawa, anasemaga uimbaji wa live ni tofauti na wa studio.
Yeah.
Unaweza ukawa mzuri pia kwenye live, ila studio ukawa unaangusha.
Na wewe unamuonaje kwenye swala zima la live? Ukijudge show ya juzi.
Kwa mimi ninavyomjua najua kufanya live anaweza, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kaimba hata masaa 3 bila kuchoka.
Okay.
Bila kuchoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza live.
Okay.
Ukifuatilia hata hiyo show wewe mwenyewe ukikaa ukiitazama unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anaweza kufanya hichi kitu. Yes.
Sifa zako tano kwa msanii ambaye huyu ni msanii mzuri kwenye kuimba live. Sifa zako kwa mujibu wa Lizer ni zipi ambazo unaweza kusema?
Nitatoa sifa ambazo nazifahamu.
Yeah.
Kwanza ni kwenda na beat,
Okay.
then msanii anakuwa atoki nje ya key.
Hapo hapo.
Kingine pia ku communicate na mashabiki.
Sahihi.
Yeah, na hizo tatu kwangu mimi.
Thank you.
Na kutosahau mashairi yake.
Kabla huja
Hivi anatokaga pale.
Sema hilo neno.
Yes.
Hilo neno hilo.
Nice. Hilo kali sana hilo.
Vitu vinapotea.
Yeah, wengi waga wanasahau.
Noma sana. Nataka tubaki hapo kwenye live. Lizer on experience ya kufanya production ndani na nje ya Tanzania almost 18 years umesema mwenyewe hapa.
Yes.
Unajua vingi sana kwenye production. Kuna watu walikuwa wanasema Diamond ile rehearsal alipiga autotune, sijui alimwambia nani amtengenezee unyama, lakini kwenye show kama alipiga live lakini haikuwa ina sound exactly kama alivyokuwa anafanya rehearsal. Watu wakawa wakina Mwijaku, wakina nani, hiyo autotune na nini. Nataka utupe elimu kidogo ya kile ulichokisikia kwa watu wakiongea kuhusu hizo live mbili, na then tueleweshe au waeleweshe kwamba autotune itakuwa hivi na hivi na inatumika hivi na hivi na ni dhambi au sio dhambi kufanya autotune.
Okay. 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 Acha mimi nijaribu kuelewesha. Mara nyingi kinachotuangusha sana hapa Tanzania ni sound. Sound. Kwa hiyo kwa mimi nilivyosikia ile walio engineer ile sound ya wakati anafanya rehearsal walikuwa wazuri sana. Walivyo balance mic kila kitu walikuwa wazuri sana. Kwa hiyo nahisi watu wamesikia vile wakaona mbona hivi ya, lakini ni sound tu ilikuwa nzuri na ni kitu ambacho huwa tuna miss sana kwenye show zetu hapa. Yaani hatuna sound engineer wazuri ambao kama nilivyosema mwanzo tunakosa ma sound engineer wazuri ambao wanaweza wakatengeneza mic ka sound vizuri. Msanii hata akipayuka inambalance, msanii akiwa chini inampandisha. Wengi wanashindwa hicho kitu. Lakini pale kwenye ile rehearsal palikuwa pame engineer vizuri, ndio maana sauti ulikuwa unaisikia iko clear.
Maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba sound engineer wa rehearsal alifanya proper engineering ya sound kuliko alivyokuja kufanya kwenye performance yenyewe.
Yes. I think nahisi I don't know walimtumia nani, lakini kwa mimi nilivyosikia ya kwenye rehearsal walikuwa wameiengineer vizuri, ila sio kwamba eti mambo ya autotune, hapana.
Show alizingua kuliko
Yeah.
Asa Lizer, wewe ni sound engineer.
Yes.
Unajua hivi vitu. Mimi nimejaribu pia kuhudhuria kwenye show kadhaa za Diamond. Huwa sikuoni uko pale, na mara nyingi nakutana sana na mtu anaitwa Tudi Thomas. Huwaga nakutana naye sana backstage na nini akiengineer baadhi ya vitu. So far kama wewe ni mzuri kwenye kuengineer na unafanya kazi na Diamond Platnumz, mbona wewe utokei kwenye maeneo ili urekebisha mambo yakae sawa?
Okay. Acha nikurekebishe hapo. Kuna katika nilivyosema pia kukosa sound engineer wazuri, nimesahau kitu kimoja, na vifaa vizuri. Yes.
Uwekezaji hamna.
So kwa hiyo watu wa invest.
Yani, yes, yeah.
device
Yes.
Watu wanachomoa.
Kwa sababu unakuta mtu akienda kufanya huko nje unaona ana sound poa, alafu akiwa humu ndani ana sound poa. Nadhani mkifuatilia mnaweza mkagundua hicho kitu. Kwa hiyo nahisi na vifaa pia vinatuangusha.
Na okay, umeproduce kazi nyingi sana so far, mpaka sasa hivi naona unamsimamia yule kijana anaitwa nani?
Yes.
Kondela, kitu kama hicho.
Yes.
Kondela basi kaka, Kondela. Tukiingia ule mtandao sijui kufanya nini. Sikiliza kwanza Kondela.
Sikiliza promotion imefanyiwa.
Na ukitaka ujue promotion inafanywa vipi na bosi kwa msanii wake. Naombeni wasanii jifunzeni, mabosi jifunzeni namna ya kupromote msanii kwenye platform zenu
Hiyo ni
Haya.
kwa Lizer. Kaka ongea.
Asante and by the way, acha nizungumzie hiyo kidogo.
yeah.
Unajua pia watu pia na wewe nimesikia hapo unasema sometimes mtu anaweza kahisi labda ni mtu kwamba ametoa kibunda, lakini kusema ukweli mimi sijatoa kibunda sana kwenye ile platform. Kwanza ile platform ni platform ambayo hawapokei mambo ya kibunda kabisa. So mi cha kwanza siku tulivyotoa kazi mara ya kwanza nilipata tu ujumbe kwa email ya Kondela kwamba bana, wamenitumia platform yenyewe kwamba bana, tunaomba tufanyie kitu fulani kitu fulani hivi. Sisi kila mwaka huwa tunachagua wasanii wawili au watatu wa kuwa promote katika platform yetu, na sisi kwa sababu terms zetu ni za huwa tunahakikisha kila mwaka tunapata refresh sound, vijana wapya, ndo platform yetu inahusika sana na hiyo. Na kweli ukitazama kwenye platform yao, ukiangalia hata trending zao pale, waga unakuta hata underground mtu umjui, lakini unamkuta yuko namba 1 pale trending nini. Wao ni watu ambao wana support muziki wa Tanzania na Afrika nzima. Kwa hiyo nisiwezi kusema kwamba labda kuna chochote ambacho nimetoa au nimetumia nguvu sana, hapana. Na ni wao tu wamependa sound. Na by the way, sound anayofanya Kondela ni sound heavy, sound ambayo muziki wake anaofanya unaweza kusikilizwa si hapa tu Tanzania, hata nje, kwa sababu hata nikiangalia kwenye platform zake za huko ma TikTok unakutana na comment za Waromania kibao, wa Netherland nini, wa Italia, wa Faransa. Kwa hiyo ni mziki ambao unaweza ukasikika pote. Mziki ya Kompa ni mziki ambao unasikika kwenye mabara mengi sana.
Oh yeah.
Yes.
Sasa swali langu wakati nakuuliza kuhusiana na hilo ilikuwa ni umefanya hits nyingi sana.
Yes.
Na tamani kujua namna gani Lizer anafaidika na hizo hits ambazo amefanya so far mpaka sasa hivi. Lakini natamani pia kujua Lizer ni muumini wa aina gani? Anapenda msanii aje tu rekodi alipwe, au ni msanii ama ni producer ambaye anapenda kuona anapata kazi yake inakuwa ni ya kula kwa muda mrefu, kwa maana ya kusaini kwenye hizo split sheet na nini, ili aendelee kunufaika na kazi yake anayoifanya.
Okay, kwa mimi kwa mfano akinifuata msanii mkubwa kurekodi naweza hata nisimchaji pesa, kwa sababu tayari nishajiwekea mazingira ambayo kuna kampuni ninazofanya nazo kazi ambao kazi ikitoka tayari wananikusanyia mapato yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo yale mapato kwangu ni bora zaidi kuliko hata kile kiasi ninacholipwa studio. Ila kwa msanii mdogo, kwa sababu najua ni ngumu kazi yake kugenerate mapato, nitamuomba pesa.
Oh yeah. Yeah.
Lakini kwa msanii mkubwa naweza nikamfanyia hata bure kabisa, kwa sababu najua kazi ikitoka atawekeza, atafanyia promotion, kwa hiyo kazi itasikika, mapato yataingia. Kwa hiyo mimi nafaidika pia na kazi zangu.
Oh yeah.
Yes.
So means hata kwa hits ambazo tumezitengeneza kwa Diamond Platnumz, Lizer ananufaika nazo.
Yes. Yeah. Yes, nazo kabisa 100%.
Safi sana.
Kuna ile dola 2500 moja hivi nimeiona juzi hapa ya bibi.
Milioni 7 kasoro hivi.
Milioni 7 fulani, umeelewa? Nimeiona juzi hapa bibi ametoa Angelique Kidjo aliyofanya ngoma na Diamond Kakua. Uliandika pale, nadhani ni kwa ajili ya kuinspire tunakuwapa watu hasira.
Yes, maproducer wengine pia, yes.
Yeah, ukaonesha kwamba ni dola 2500.
Yeah.
Nadhani ile ilikuwa ni studio session payment, I don't know.
Yeah, malipo ya kufanya ile production, yes.
Okay, then ukaandika kwamba bana kuna split sheet fulani tena na nini ambao kama kidogo katuficha hivi, umeelewa?
Nikaificha pale. Sasa unajua ile ni endelevu.
Exactly. Yeah man, natamani kusikia kwanza. Umesema kwa wasanii wakubwa mara nyingi unaweza usichukue hela. Tunajua Kidjo ni level ya dunia, ni unajua ni Grammy certified artist ambaye worldwide ni mkubwa kuliko hata hawa wakubwa ambao nakutana nao hapa.
Yes. Yes.
Ile 2500 ilikuja ni wewe demand au ni yeye kwa sababu ya mazoea ya kufanya kazi aliona aweke 2500? Lakini pia hii split sheet hii ukiona ni zile sawa na hizi ambazo umezoea kuziona nyumbani kwetu Tanzania, maana ile ya duniani.
By the way, kwa kwetu hapa Tanzania malipo ya kawaida huwa tunapata, ila kazi huwa ni kwenye split sheet ya asilimia. Hapo ndo huwaga kuna kazi, kwa sababu mziki huwaga una generate pesa sehemu mbili. Huwa una generate pesa kwenye master royalty, afu huwa una generate pesa kwenye publishing. Publishing ndo Publishing mara nyingi anahusika aliandika wimbo na aliyetengeneza beat. Mara nyingi mwimbaji huwa hahusiki kama hakuandika mashairi yeye. Yani publishing inahusika tu na waandishi wa nyimbo, ambaye mwandishi wa nyimbo kisheria huwa ni producer na yule aliyeandika mashairi. So mara nyingi sisi kama mimi kwa mfano, mapato yangu nayapata kwenye publishing kwa sababu si nakuwa nimetengeneza beat, lakini huku kwenye master mara nyingi tunakosa uelewa, sijui ni uelewa mdogo au sijui ni vipi au ni sheria zetu bado hazijataka kuangalia hicho kipengele, tunazikosa kabisa. Lakini mara kwa mara nikifanya kazi na watu wa nje, yani hiyo ni automatic. Unaona kwa mfano kama ile niliyopost ile ni email, ilitumwa kwanza ilikuwa ni ombi. Ina maana pale kama ulivyoona wao ni offer, nilikuwa na uwezo wa kusema hapana, sitaki hicho, nataka kiasi hichi. Na ndio maana pale ukiona mwisho ameniandika, kwa hiyo tunasubiria kama utakubali majibu kiasi chetu hichi, tuendelee na mambo mengine.
Uko na ya nini? Hebu leta 500 kwanza tumalize.
Sasa huwezi kujua kama nilirudi tena nikamwambia bana ongezeni kidogo.
Ah we, kama ulipost ile ukurudi kaka. Ulisign.
Nimeona kati ya maandiko mengi ambayo anaandika Lizer, kuna ile ambayo nimeliona, ukiweka muziki mbele unakuwa, ukiweka ego mbele unajifungia mwenyewe. Mimi nataka nifahamu kwa sababu kuna wakati mwingine ambapo mtu unasema basi sawa nauweka huo muziki mbele ili niweze kukua, lakini sasa ndio inakuwa ndio watu watakuchocha mpaka kwenye macho, unatumika
Yes.
Damu hizo.
vibaya. Watu wanakutumia mpaka wanakutumia. Sasa unajua mbona kama vile geti langu nimelifungua sana. Hebu ni yeah.
Sidhani hivyo. Sidhani kama mtu unaweza ukampa misingi yako afu akakwambia kwamba huyu jamaa ana ego.
Yeah.
Ego inaonekana tu.
Okay.
Lakini na misingi inaonekana. Kama uko kwenye haki huwa inaonekana haki hii ni haki, huyu hapa anaringa.
Okay. Haki kuringa misingi, ego.
Hatari.
Oya.
Yani kuna ile kwamba hii kweli, labda kwa mfano mimi niseme ukija kwangu labda nikwambie bana mimi na rekodia milioni 5 tuseme hivi.
Yeah.
Afu nibembeleze kwenye milioni 3 nikatae, utasema naringa.
Misingi hiyo eh?
Hiyo ni misingi yangu.
Okay.
Sio ego kwamba huyu naye anajiona, hiyo ni misingi. Lakini kuna ile mara kwenye interview unaona kama mimi hapa mmenialika, nimefika muda mapema sana mpaka jamaa anashangaa.
Sana.
Kwa hiyo hiyo ni
Kitu ambacho kiukweli nataka nikwambie wazi, kitu ambacho nimeona ni moja kati ya discipline kubwa sana, yani kuwa nayo
Na siku zote yuko hivyo.
Niko hivyo by the
Yaani yuko
kwenye
way, yes.
hivyo.
industry.
Kwenye interview ukimuita yuko hivyo.
Hongera sana jamani.
Yes, ndio tunarudi pale kwenye discipline kwamba hii inasaidia. Kwa mfano hata nyinyi siku nyingine mnapata ule moyo wa kuniita, ndio support kwamba huyu ana noma, ukimuita nafika kwa wakati.
Yeah.
Lakini unakuta ningechelewa hata siku nyingine unaona jamaa yule analinga bana. Ndio hii ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo misingi na hizo mambo ya ego ni vitu tofauti kabisa.
Okay. Oh yeah.
Nataka nijue kwenye misingi, sorry.
Uh-huh.
Kwenye misingi hapo. Misingi yako kama producer.
Yeah.
Since wewe umesema ni unaongeaga tukiona mambo unayajua kuhusu kile ambacho kinahusu ofisi yako na wewe unaongea.
Yeah, yes.
Mitandaoni tunaona msanii Rich Mavoko anasema kwamba wimbo ambao wewe Lizer ndio uliproduce Jibebe, kuna baadhi ya mashairi ambayo anasema ni ya kwake. Aliimba I don't know the Diamond au nani. Umenielewa? Wewe
Nimesikia amesema Mbosso.
ni Mbosso eh? Okay, wewe ndio producer wa ile ngoma, ulikuwepo studio. Upo kwenye publishing, ni watu wanaoandika na unaye produce. Kuna nini unajua kuhusu hicho? Uliwahi kusikia ngoma ya Mavoko ambayo ina sound na hayo mashairi na ilikuwaje studio session ya Jibebe?
Kwanza binafsi hicho ni kitu kipya kwanza mimi nimesikia. Yaani kitu kipya kwa sababu najua Mbosso kwanza ndo alikuwa msanii wa mwisho kuingiza kwenye ule wimbo. Hadi Diamond akawa anampigia simu anamwambia tutakufuta kwenye wimbo. Wenzie tumeshaandika tayari, tushaingiza, wewe unakimbia kimbia. Sijui unaelewa. Kwa hiyo siku anampigia simu mara mwisho, Mbosso alikuwa kwenye gari. Kwa nilivyosikia na hadithi ya Mbosso mwenyewe kwamba alikuwa kwenye gari, ikabidi aandike haraka haraka ule wimbo ndo aje kurekodi. Sasa nikisikia tena habari kwamba kuna vitu ameviimba vya yani nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kwa sababu mimi ndo producer nimewarekodia. Sijaona huyo mtu labda anahusika kwenye kitu fulani. Kwa hiyo sielewi yani.
Sasa mimi kwa kumalizia bwana Lizer, na swali moja kidogo, yani sasa hili swali kidogo yani Linakuwa linipa utata sana. Nimeshakaa nikalifikiria sana. Hata wakati 16 hapa nazungumza na wewe, nikanapita pia kwenye page yako hapa naangalia huyu naye amesoma maandiko yako mengine ambayo umeandika.
Okay.
Yaani wewe ni mtu wa maandiko, unachapa maandiko. Unanielewa?
Yes.
Unanielewa? Na nikwambie tu kwamba watu wasipotee kwa kukosa manini? Maarifa.
Maarifa.
Kwa hiyo chapa maandiko.
Yes.
Na kila kinapotokea chochote kuhusiana na WCB, Lizer lazima atachapa andiko ambalo litakuwa halipi andiko ambalo litakuwa linakwenda against na yule mtu, kumaanisha kwamba yeye kuna vitu vingi anavifahamu kuhusiana na ofisi yake na
Atachapa.
Ndio, ndio, ndio.
wasanii wanajua mambo yao.
Yes.
Sasa Lizer, katika uhalisia na ukweli tukizungumza wazi, wanasema tunachukiwa ndio, lakini ukianza kuchukiwa na watu karibu wa 5, 6, 7, 8, inatakiwa na ujitafakari kwamba wewe una tatizo kweli, hao watu wote tu wanakukosea wewe tu peke yako.
Ndio.
Angalia namna ambavyo Konde Boy alichomoka WCB, akazungumzwa mengi. Inawezekana kuna maandiko pia alichapishwa kwamba hapana, ukweli uko hivi. Angalia Mavoko naye amechomoka, sio nani, leo pia ametupa vitu vingine. Na hisi kuna machapisho tena atachapa. Angalia kwa Rayvanny, sio Macvoice alisepa, ukachapa andiko pia. Angalia sijui nani sio. Kwa unakuwa unajiuliza, hawa watu wote wanachomoka ni kwamba wewe unayajua mengi uko pale, kwamba wanakuwa wako sahihi kweli, kwamba hakuna changamoto.
Okay. Yani mimi
Kwani uongee na ndugu zako kabla hawajaondoka?
yani mi nikwambie kama nilivyosema mwanzo, wasanii wana matatizo sana ndugu yangu.
Hebu mimi nipe matatizo matatu makubwa.
Yani mimi nakwambia wasanii si yani nimeshaona sehemu nyingi, yani sio hapa tu, hata huko nilipokuwa nafanya kazi, yani wasanii wana matatizo mengi sana. Kwa sababu msanii wakati anakuja labda kukuomba umsimamie, huwa wengi wako razi. Kuna wengine hata anakuja na kuandikia, mimi nazo SMS baadhi ya wasanii, mtu anakuandikia mimi sitaki hata unilipe pesa, mimi nataka umaarufu tu. Wapo wengi anakuandikia hivyo.
Hayo ni matatizo.
Sijui unanielewa. Wapo wengi anakuandikia hivyo, mtu yani bro, mimi nataka tu yani mimi nataka umaarufu tu. Mimi nataka unitoe tu. Kwa hiyo wengi wanakujaga mikono yuko nyuma, lakini baadaye unakuta afu kitu kikubwa ambacho kinafanya, yani mimi sikudanganya, kitu kikubwa waga ni pesa.
Ambazo hawataki.
Sasa ndio mshiko ambao unakuwa na jina, unahitaji pesa ili maisha yasonge.
Hiyo kitu kikubwa waga ni pesa. Na ni pesa ni vipi? Mfano unakuta msanii alikuwa hana uwezo wa kuingiza hata milioni 1 labda kwa mwezi. Alafu inakuja inaingia kila mwezi, unakuta anakunja milioni tuseme tu milioni 10.
Kila mwezi.
Alafu hiyo milioni 10 uongozi unachukua milioni 6.
Yeye anabakisha 4.
Anabakisha 4. Sasa yeye mara nyingi huwa anasahau sasa ile nguvu iliyowekwa.
Hapo.
Sijui unaelewa, ile nguvu iliyowekwa nyuma promotion ili ipatikane hiyo pesa, huwa anaisahau.
Ili ipatikane hiyo milioni 10.
Akishakuwa mkubwa huwa anaona kama mbona mimi ndo naifanya kazi, yani kwa sababu mara nyingi pia msanii akishakuwa mkubwa mara nyingi hata promotion kidogo huwa inapungua kidogo, kwa sababu tayari ashakuwa mkubwa, vitu vingi
Alizaliwa
Vinaenda vyenyewe, vina rotate tu, kichomeka hiki hapo.
vinaenda vinajipeleka. Mara nyingi sasa msanii huwaga anaona kama mimi ndo nafanya kazi, mimi ndo na rekodi, mimi ndo, yani wao tu wanalipia video, mbona mimi naweza nikajilipia video? Huwa wanasahau ile nguvu iliyowekeza nyuma. Na mara nyingi mwanzo huwaga inatoka hela nyingi sana sana. Sasa ikishafika hatua hiyo msanii anaona kama, afu akishikwa tena masikio nje, unajua wewe pale ndo kama engine.
No man.
Yani wewe kwani wewe kwani huwezi kujisimamia? Angalia
Kama ukisepa wewe level imekatika yani.
unakuta mkonja umeingia labda milioni 100, kapewa milioni 40. Anawaza nikiwa peke yangu ningekunja zote. Kumbe na kitu kingine ambacho waga wajifikirii, kumbe akiwa nje ile hiyo 60 ambayo alikuwa anaitaka bado itatoka vile vile.
labda sio kwenye standard ile ambayo.
Kwa mfano kuna msanii sitaki kumtaja, alitoka kwenye lebo na leo pia siwezi kuitaja. Alitoka kwenye lebo ili aende kujisimamia. So alipotoka kwenye lebo ikabidi ili ajisimamie achukue mkopo sehemu fulani.
Nyie mjamjua huyo msanii nyie.
Sijui unaelewa, ikabidi achukue mkopo sehemu fulani. Kwa hiyo ule mkopo mpaka sasa hivi anajikuta, kwa sababu mkopo huwaga una riba, anajikuta sasa ni afadhali alivyokuwa kwenye lebo.
Maana lebo ingeweza kufanikisha hilo.
Sinafanikisha. Sasa unakuta amechukua mkopo, alafu wakati mwingine hana connection nyingi anazozijua kwenye mziki ambazo zitamfanya arudishe ile pesa.
Mimi nilikuta tu hao waliomkopa ndio walikuwa nilikuta wanalalamika. Wanasema ni angekuwa kwenye ile lebo ndani ya miaka 4 au 3 pesa yetu angekuwa sharudisha, lakini kwa sasa hivi tunavyoona pesa zake inavyoingia kwenye huku stream, kwenye streams, hii pesa anaweza katurudishia ndani ya miaka 15.
Du, maana amechukua shilingi ngapi?
Achukua mwe. Sijui unaelewa.
Eh?
Sasa huyo atalipaje na lebo ishakufa?
Sasa mimi ndo najiuliza kwanza alichukua shilingi ngapi? Maana miaka 15 je mingi.
Chukua nyingi.
Miaka 15 mingi sana kaka.
Yani wao kwa mahesabu yao hata wakati wanampa,
Anaweza akadedi hajarudisha.
walijua biashara itaenda kama vile vile ilivyokuwa kwenye lebo.
Ilivyoanza.
Kwa hiyo walipiga mahesabu kwamba ndani ya miaka 3 au basi alikichelewa hata miaka 4 hii pesa itakuwa isharudi. Lakini kwa sasa hivi sasa wanasema kwa jinsi tunavyoona kwa mahesabu tunayopiga hapa na tunaona pesa inayoingia, hii pesa yetu yani hairudi ndani ya miaka hiyo. Tunaona kuna miaka 15 mbele hapo.
Msanii ajifanye kuwa ambassador wa hiyo kampuni, aitangazie walipane jukwani.
Tunataka hela ili tukulipe.
Eh?
Tunataka hela ili tukupe kwa ambassador sasa vizuri. Hiyo ni deal nyingine. Laizer, nataka uniambie kitu.
Bana, tumemaliza time yetu imekimbia sana time yetu, tutapata muda mwingine.
Kitu cha mwisho. Kitu cha
No, time yetu imekimbia sana na nafikiri watu wa digital pia wako chini pale, tutakutana na kina Tila. Lesa, tukushukuru sana. Na hiyo hii ni misingi.
Misingi.
Liza, tukushukuru sana kwa time yako.
Asante sana, shukrani, asante sana.
Karibu sana, hapa ni nyumbani, upatapo chochote kile. Ukishuka down, Tila yuko pale chini, enda akawa ana mawili matatu.
Mimi na vitu vingi na madini mengi ya kuongea jamani. Muda unitoshi.
Sasa kwa sababu hii hapa basi nakupa swali lako moja ya mwisho ili nimalizie nifidi dakika ya.
Tuna la mwisho. Asante. Laizer, tumeongea kuhusu matatizo ya wasanii. Wasanii wana matatizo, wana matatizo, wana matatizo kwenye lebo.
Isije kweli mambo tuna matatizo.
Umenielewa? Wana matatizo. Lakini lebo hizi zinajua kama kuna wasanii tumewatoa, wakiwa wanatoka kuna kitu wanakuwa wakijui, wakianza kupata hela kuna mambo yanabadilika. Haudhani kama lebo zina matatizo pia kuweka mikataba ambao unajua baada ya muda fulani, akifika muda fulani, ili asitusumbue tusisumbuane, tuwe tuna correctional, yani tuwe tuna sehemu ambayo tunaweza tukafanya mabadiliko fulani ili yakae pale ambapo yeye anataka.
Pia na msanii mchanga afanye kitu gani ili kuepukana na hayo makosa ambayo wasanii wenzake
Kwanza kikubwa tu mi ningependa kwenye serikali yetu izidi kuweka nguvu sana kufanya mikataba iwe na inafatwa.
No, yeah.
Ili hao wasanii, unajua mtu anapokuwekea kwa mfano hela kwamba ukitoka inatakiwa ulipe hela fulani, anaweka hela kubwa ili ubaki. Hakuwekea hela kubwa ili utoke.
Yeah.
Yaani anakuwekea masharti magumu ili wewe umalize mkataba. Kwani shida nini ukimaliza mkataba? Yaani ndo huwa anajiuliza shida ni nini kama wewe utamaliza mkataba mlivyokubaliana kwamba 40% yako utaendelea kuipata. Malizana mkataba kama ni miaka 5, maliza afu ndo utoke.
Sasa kwa sababu hizo lebo pia nazo haziweki miaka michache, zinakuwekea miaka 15, 20.
Alafu mwaka wa pili tu unaanza kujisimamia mwenyewe mavideo yako.
Sasa unajua kwa nini lebo zinaweka miaka mingi? Watu kitu wasichokijua, msanii anaanza kuingiza pesa kama tayari lebo kweli imemwekezea miaka 3 4. Hii miaka kwa kwanza, wa pili, wa tatu, hakuna kitu kinachokuwa kinaingia. Ni lebo inatoa. Kwa hiyo sasa mtu anahesabu kwanza hii miaka 3 nitakuwa na wekeza. Alafu hii miaka mingine iliyobaki 4 ndo na mimi sasa nianze kula kula faida.
Nivu.
Alafu inafika hiyo miaka 3 msanii ashakuwa mkubwa ndo anataka kutoka. Sijui unanielewa, biashara gani hiyo?
Nipe mkono tushindane.
Sijui unanielewa? Ina mara nyingi inakuwa hivyo. Mimi sasa hivi kidogo nawekeza kwa wasanii, naona naanza kuona yani mtu hapa mwanzo unakuwa tu unatoa tu pesa, unatoa tu pesa, unatoa pesa. Kwa mfano unaweka labda let's say YouTube, waga wanaweka zile ads. Unakuta umetumia labda dola 2000, 3000. Watu wakiona, msanii akiona zile streams, kitu ambacho hajui, waga wanahisi ile ni hela. Hajui kwamba zile streams ni umebuy. Yaani uwezekani. Yani haiwezekani wewe uwape YouTube wakutangazie kazi yako afu YouTube tena wakulipe.
Ndio hapo najiuliza pesa inapatikana vipi sasa?
Si ndo ule sasa ni uwekezaji. Wewe unatoa ufanyie matangazo let's say YouTube. Afu YouTube wimbo unakuwa na viewers labda milioni 5. Wasanii wasichokielewa ni elimu sasa. Huaga na hesabu ile viewers, wale viewers milioni 5 wote ni hela. Kumbe katika wale viewers milioni 5 unaweza kuta ambao pesa pale ni viewers labda 800,000 au milioni 1.
Wale milioni 4 wote ni ile ads ilifanya kazi, watu wakawa wanakuta simu waga mnakutana na sasa by the way ukikutana nayo ile ukiview haiendi hela.
Unakuwa umuingizii msanii chochote.
Unakuwa umuingizii msanii chochote.
Sifa tuna promotion.
Ile ni promotion kwamba umjue. Lakini kwa mfano umeona ads alafu baadaye ukarudi kumsearch msanii ukatizama sasa ile video bila kupitia ads, ndio hela inahesabika hivyo. Kwa hiyo wengi wanashindwa kujua hicho. Kwa hiyo anaweza kaona streams alafu watu nje wanamshika masikio, una streams nyingi
Una views wengi.
Kwa hiyo kutana nao yule amepishana nao yule sio hela.
ni hela. No, sio hela, ni sawa to say, let's say Instagram, ukitangaza biashara yako Instagram watakulipa? Hawawezi wakakulipa. Wewe ndio unalipa ili watu waone ile bidhaa yako. Na YouTube ni hivyo hivyo, na huko sijui ma Spotify ni hivyo hivyo, huko sijui mawapi ma Apple ni hivyo hivyo. Ukifanya ads zile streams zitakazoingia kutokana na ads hazigenerate pesa yoyote, na zina hata katika malipo zinawekwa pembeni, wanakuambia hichi kilichoingiza ni hichi, hawa ndio watu real waliokuja kuangalia.
No, weka.
Ads si unajitangaza? Yani ads unatangaza kazi yako ili sasa mtu akipenda ndo baadaye arudi tena kuisikiliza. Yes.
Kwa mfano inakuja ile sponsored afu inakuja ads ile ya kuskip au la.
Ya kuskip.
Ukiskip ukiangalia video yako alafu ukirudi baadaye ukasearch sasa ile ad, maana yake hiyo ndo hela kwamba umetangaziwa then alafu umerudi kuitafuta.
Ukasearch ile video, hapo ndo umemuingizia, hiyo ndo hela.
Ila ukiangalia ile ad pale as skip the sponsor, maana yake umeangalia tu tangazo.
Yes. Yes. Umeangalia tu tangazo, na hiyo ndo inaofanya wasanii hawaelewagi hapo. Mi kama nilivyokuambia, ni sasa hivi nina lebo. Kuna msanii mmoja aliyewahi kuniuliza, yuko kwenye lebo yangu.
Haya. Ndugu yangu nani?
Tumemaliza muda.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.